Yes, Mohamed Gawaza naongea, Gawaza Online Television. Kama kawaida, ikiwa tunaendelea na vipindi mbalimbali hususan jinsi ya gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. So tunataka tutaje vitu ambavyo vinakuwa vinaweza vikamkinga mtu pindi anapofanya product yake, anapotengeneza product mbalimbali. Ikiwa mwanzo kabisa unapata video zangu, usisahau kusubscribe kupitia channel yetu gawazabrain.com, au unaweza kanicheck kwa mawasiliano hapo ambayo yana display hapo katika kioo chako 0684863138, au kwa namba yangu nyingine ya Tigo 0718567689 au 07432144 na mwisho 16. Tunafanya vitu vingi sana hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, kama vile sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, jinsi ya kutengeneza mattress soap, jinsi ya kutengeneza shampoo, jinsi ya kutengeneza lotion, mafuta ya mgando, jinsi ya kutengeneza windows cleaner, jinsi ya kutengeneza mafuta ya nazi, jinsi ya kutengeneza hair wash, hair fresh, jinsi ya kutengeneza perfume na vitu vingine vingi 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 kabisa. So katika material yote ambayo vitu ambavyo unataka kuvifanya hivi, let's say mtu anatengeneza sabuni maji au anatengeneza sabuni ya unga au anataka afanye kitu chochote else, yani labda shampoo, kitu chochote kingine, atatumia chemical mbalimbali. Chemical hizo huenda ikawa hydrochloric acid, sulfuric acid, ikawa sulfonic acid au ikawa stress, ikawa soda ash na kadhalika. Kwa hiyo mtu kama huyu anatakiwa awe amevaa safety gears, wanaita protective gears, vitu ambavyo vitakuwa vikimkinga kutokana na matatizo mbalimbali. Huenda ikamwagikia asidi, kwa hiyo vitu hivyo vinaweza vikasaidia katika kumkinga. Vipo vitu vingi vingi kabisa, lakini vitu hivyo leo hii mimi nitavitaja vitu vichache tu ambavyo vitakuwa let's say ni vitu kama viwili hivi au vitu vitatu. Cha kwanza kabisa ni kitu cha muhimu sana kinaitwa gloves. Kwa mtu huyu anatakiwa awe amevaa gloves. Hizi zinasaidia kumkinga mikono yake kutokana na uchafu wa aina mbalimbali, vile vile kutokana na chemicals ambazo atakuwa anadili nazo. Kwa hiyo gloves zitasaidia kumkinga. Zipo za aina nyingi, unaweza ukavaa hizi hapa soft gloves kwa ambazo ni laini kwa ajili ya operation, ukavaa hizi au ukavaa zile hard gloves zile ngumu ngumu zile kwa ajili ya kukatia miti migumu migumu au kufanyia kazi ngumu. Kwa hiyo hizi zote ni vitu ambavyo vinaweza vikamkinga huyu mtu ambaye anatumia product yake hii au hizi chemical za viwandani. Na kitu kingine, kitu cha pili ni atavaa maski kama unavyoona hapo katika screen yako. Hii ni maski, anaweza akavaa, zipo za aina nyingi sana maski. Kwa hiyo anaweza akavaa kama hii hapa, ikawa tija, ikamsababishia akawa akajikinga kutokana na harufu mbalimbali ya hizi chemical. Kimfano anatumia soda ash light. Soda ash light ina tabia ya kufanya choking, inakuwa na sauti harufu mbaya, harufu fulani hivi mbaya mbaya ambayo si nzuri kwa matumizi. So utakapovaa hii maski itakusaidia kujikinga kutokana na harufu mbaya mbaya au kutokana na harufu zile sabuni zingine au product zingine zinakuwa zinatoa labda moshi. Kwa hiyo maski itasaidia kujikinga kutokana na hiyo tatizo. Na kuna kitu kingine, safety boot. Kwa utavaa zile boot zile ngumu ngumu labda kwa ajili ya kujikinga na miguuni. Kwa unavaa zile boot itakusaidia kufanya vitu vizuri vizuri kabisa, na vile vile inaweza kusababisha kujikinga kutokana na tatizo lolote ambalo linaweza likadili wakati wote pindi unapotengeneza product yako aina moja au nyingine. Na hivyo usisahau kuvaa hivyo vitu kwa sababu inaweza kusababishia ukawa katika hali salama kabisa salmini. Na kuna vitu vingi sana hapo. Kuna zile kofia ngumu unaweza kuvaa zile, wengine wanaweza kuvaa mavazi maalum kama vile ukavaa laboratory coats kama unavyoona katika picha zetu sisi tumevaa laboratory coats na vitu kama hivyo. Sasa hayo ni upande wa safety gears. Sasa kuna vifaa ambavyo mara nyingi huwa vikitumika katika utengenezaji wa product mbalimbali. Kimfano mtu sabuni ya maji lazima atatumia chombo kama hiki, anaweza akatumia ili beseni lake kwa ajili ya kutengenezea sabuni zake za maji, ambapo tunaonekana sulfonic tumeshaitia humo. Na vile vile mtu mwingine anaweza akatumia labda ndoo kama hii hapa ikawa fresh kabisa katika utengenezaji wa bidhaa zake. Na mwingine upande wa sabuni za vitu za liquid anaweza akatumia mwiko mrefu ambao unakuwa akasababishia akamsaidia kukoroga product yake. Na vile vile kwa wale ambao wanatengeneza sabuni za za vipande au sabuni za magadi, mwisho wa siku kabisa wanataka sabuni zao zigande ziwe katika shape maalum. Kwa hiyo wanaweza kutumia kitu kama hiki kinaitwa shape molder, akajaza sabuni zake humu, kisha akaja kutoa sabuni ambayo ina ubora kabisa na ipo na shape nzuri. Na sisi tuna molder zetu nyingi sana ambazo tulikuwa na deal nazo kama hii hapo unavyoona tu, mdada huyo alitengeneza kisha akatumia katika product zake. Na nyingine kama hii hapa ni simple, huyo kwanza anatengeneza tu kiasi kidogo, kwa hiyo akatengeneza kama hii na ikawa fresh kabisa katika matumizi yake. Vipo vingi vingi kabisa. Kuna kifaa hichi hapa kinaitwa hydrometer. Hii hydrometer inasababisha inapima kiwango cha caustic soda katika solution. Mfano labda solution yake imezidi caustic soda, kwa hiyo utakapoingiza hii hydrometer inaweza kapima. Ikaingiza ikisoma boom kuanzia 30 mpaka 35, maana hiyo product haifai. Ila ikisoma boom BM below 30, tunaassume kama product yetu inakuwa fresh, inafaa kabisa kwa ajili ya matumizi yetu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukadili navyo katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Mambo yapo mengi sana, lakini kwa leo hii naomba tuishie hapa katika safety gears na malighafi ambazo zinawezekana zikahusika au vifaa vikahusika katika utengenezaji wa vitu. Kama nilivyokuambia, inapatikana katika channel yangu Gawaza Brain, au kanicheka namba ya simu hiyo hapo 0718567689 au 0684813838 na kadhalika. Kwa hivyo vipo vingi kabisa kwa product mbalimbali, kwa vitu mbalimbali, unaweza kanicheck moja kwa moja hapo. Vile vile usisahau kusubscribe kupitia channel yetu, vile vile usisahau kucomment, kulike, kushare na kushare hizi video magrupu mbalimbali unaweza kupata manufaa. Na vile vile unaweza kunicheck Instagram Mohamed Gawaza au kaja Facebook Mohamed Gawaza, ukanitumia message, ukanitumia text na nitakujibu kwa wakati maalum kabisa. Asante sana mpaka muda huu unanisikiliza. Yes.